Habari wa Afrika wote, hamujambo? Napenda kuwajulisha hiki kitu mimi kama Queen wa Amani ya Afrika. Si kwamba sasa nakataza watu wasitume vitu ama nini, hapana. Ningependa kuambia kwa sababu Mungu anasema kwamba ni vizuri uambie watu ukweli ili wakaufahamu, wasije wakakwazika ama wasije wakaumia ama wasije wakaenda end up in the problems kama wengine walivyo end up in the problems. Ndiyo habari ni hii, ni kwamba nani vitu vya kutuma kwenye posta, yani kutuma vitu kwenye posta office vimebadilika siku hizi. Kwenye vimebadilika ni wapi? UK pamoja na Tanzania ndio kwenye vimebadilika. Sijajua baada, sijapeleleza nchi zingine za Afrika ama nchi zingine za Ulaya kama ni hivyo hivyo, lakini nita find more information nitawaambia. Ndiyo jinsi ilivyokuwa ni hivi. Kama tuseme weye, unajua zamani tulikuwa tunanunua gift ama vitu tunatumia familia zetu zinazoishi Afrika ama marafiki zetu, ama tunavitumia kanisa, ama tunasaidia mayatima, tunawatumia vitu kwa bure, yani msaada, tulikuwa tunatoa misaada kwa watu wengi Afrika ama wa Afrika wenye wanaishi neighborhood country, kutumia misaada wa wengine wanaoishi nao kwenye neighborhood country. Unajua tulikuwa tuna, let me say example, ndiyo kama tumenunua vitu tunatuma kwenye post office, vilikuwa vinaenda, yule mtu anaenda kuvipokea, anaenda wanavimupatia, halipi chochote. Unasikia? Niko naongea kwa normal people, ndio siko naongea kwa wafanyabiashara, niko naongea kwa normal people. Ndio ilikuwa hivyo, lakini jinsi ilivyokuwa zamani ama last year si ndivyo ilivyo katika mwaka huu kwenye posta office hizo za hizo nchi. Sasa hivi mfano kama kitu nimekinunua dola 200, ndiyo nikakiposti, nikienda kukiposti kuposta ya nchi yangu watanani kukiposti Tanzania ama UK ama labda nchi zingine ambazo sijafanya upelelezi ili nijue, watafanyeje? Watakwambia uandike gharama yenye ulinunua vile vitu. Kama vile vitu ulinunua dola 200 ama dola 500 ama dola 1000 ama umevinunua shilingi 200,000, 300,000, namna hivyo, utalipa pesa ya kuposti. Sasa hivyo hiyo mzigo wako ikifika Tanzania ama ikifika nani UK ama ikifika nchi zingine ambazo sijapeleleza, itafanyeje? Posta office ya Tanzania ama UK haitapatia mzigo wako yule mtu ama watu wa familia yako ambao umeutumia ule mzigo kama hawajalipa ushuru wa huo mzigo. Posta office ya Tanzania itakuuliza huo mzigo huo wenye umo ndani ya nani ya sachet ama boxi umenunuliwa shilingi ngapi ama dola ngapi? Kama yule mtu amevinunua dola 500 ama kama amevinunua shilingi 200,000, kwa hiyo yule mtu atakayeenda kuchukua ule mzigo lazima apatie nani posta hizo 200,000 ama alipe hiyo dola 500 ama alipe dola 1,000 yenye umenunua vile vitu, yani ndio watampatia. Kama hatalipa hiyo pesa hawawezi kumupatia mzigo. Sasa kwa kuwa hawawezi kumupatia mzigo asipolipa hiyo pesa, ni kwamba watanani wataika nao labda serikali ikau nani ikaufanye soko, yani kauuzishe ili ikapatie hiyo pesa, ama wanani watakubipu wewe uliye utuma huo mzigo, waambie nani watume pesa, weye nani weye utume pesa ya kutuma huo mzigo wa uposti tena wa ukurudishie, kwa kuwa wai kwa kuwa umekuwa shocked hii information hukukuwa nayo, hawaikuwajulisha duniani kote ili mkaifahamu, ndiyo, ili mjiprepare mjue hivi, ndiyo. Kwa hiyo walichotaka, walitaka munani, walitaka yani mkatume vitu mkizania ni kama zamani mlivyokuwa mnavituma, watu wanaenda kuvipokea kwa bure bila kulipa kitu chochote, juu nyinyi mumeshalipa huku tayari. Sasa ili vikifika huko Wawaambie kwamba mkalipie huo ushuru sasa, ama mkalipie hiyo nani, yani ukalipie huo mzigo, na kama hamutalipa huo mzigo, ukiwaambia kwamba wanahitaji huo mzigo wako na uhitaji wa ukurudishie, hawatakurudishia bure kama ilivyokuwa zamani. Watapita wanakuambia lipa pesa ya kuposti tena ya kukurudishia. Kwa hiyo utalipa pesa ya kurudishia huo mzigo wako tena. Can you see it? Sawa, mengine nitaongea kwenye next video. Merci.